Haya, naam mtazamaji, ni dakika 39 hizo baada ya saa 1 za asubuhi hapa kwenye West TV Staftahi. Naingia sasa na awamu ya pili na mahojiano. Karibu sana studioni Bwana Julius Masinde.
Asante.
Ni siku nyingi sana kabla tuonane hewani.
Siku nyingi ndio, sijui ulikuwa umepotelea wapi?
Niko tu nipo tu. Nataka tuingie moja kwa moja tuangazie kidogo masuala ambayo yalizungumzwa kule katika madaraka kule kaunti ya Homa Bay.
Kaunti ya Homa Bay, uwanja wa Raila Odinga.
Raila, yes, uwanja wa Raila Odinga Stadium.
Ndio,
Na kuna mambo mengi yaliweza kujitokeza kule, Bwana Julius, na jambo la kwanza tulimsikia Raila Amolo Odinga akimsihi, akimwomba Rais William Ruto asihujumu ugatuzi.
ndio,
Alimwomba sana, tulimsikia akizungumza kwa kindani, anasema kwamba rais, nakuomba kwamba usihujumu ugatuzi.
ugatuzi. Ndio.
Sijui maoni yako ni gani? Unaona kama pengine Rais William Ruto ameanza tayari kuhujumu ugatuzi ama ni?
Nafikiri ile ni ile inaitwa caution tu ambayo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anatoa kwake Rais William Ruto, haswa ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa na msimamo kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo serikali kuu inatekeleza ambayo kikatiba kulingana na yeye inafaa kuwa imehamishiwa serikali za kaunti. Mfano ni ule ujenzi wa nyumba za bima ya bei nafuu ambayo kulingana na Mheshimiwa Raila Odinga mambo yale yanafaa kuwa yamekabidhiwa serikali za kaunti ili zikaweze kutekeleza katika kaunti husika. Jambo lingine ni lile la kusawazishwa kwa pesa za ambazo zinajulikana kwa kimombo kama fuel levy ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali kuu, lakini kulingana na Mheshimiwa Raila Odinga inafaa kuwa imekabidhiwa serikali za kaunti kwa sababu ndizo zinazohusika na kurekebisha zile barabara ambazo ziko katika ile category ya grade C, D ambazo zinahusiana sana sana na hazina ile. Kisha pia tumeona ujenzi wa masoko za kisasa ambayo serikali kuu inaziweka katika ile program ambayo inaitwa Economic Stimulus Plan. Lakini kulingana na Mheshimiwa Raila Odinga vile vile ujenzi wa masoko ni shughuli ambazo zinafaa kufanywa na serikali ya kaunti, kwa sababu tunaona hata ushuru unaokusanywa kwa minajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, mama mboga na wengine, inatozwa na serikali za kaunti. Kwa hivyo kauli yake Mheshimiwa Raila Odinga imekuwa kwamba hilo ni jukumu la serikali ya kaunti. Kwa hivyo zile hela ambazo serikali kuu inatumia kujenga masoko ikaweze kupelekewa serikali za gatuzi ili ikaweze kujengwa pale. Kwa hivyo nafikiri kwa njia ambayo ni ya upole na pia ukakamavu, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anamshauri Rais William Ruto ya kwamba nimesema haya hapo mbeleni na kwa sasa ninakuomba wewe kwa sababu tumeingia katika mkataba wa kuhakikisha kwamba katiba inalindwa katika ile ajenda 10 ambazo serikali ya Mheshimiwa William Ruto iliweza kutia sahihi na chama cha ODM. Basi akawa anajaribu kumsisitizia tu kwamba anahitajika kuhakikisha kwamba shughuli zile zimeweza kuhamishiwa katika serikali za kaunti.
Nataka tuzungumze kidogo ile swala la ndoa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi wa nchi
Mheshimiwa William Ndio.
Mheshimiwa William Ruto. Kuna jambo fulani lilijitokeza wakati ambapo sherehe ya madaraka ilikuwa inaandaliwa kule katika kaunti ya Homa Bay. Kuna wale walikuwa wanahisi pengine iwapo Mheshimiwa William Ruto hatatimiza yale ambayo pengine Raila Amolo Odinga anamueleza, pengine ndoa inaweza katika kabla ya kura za mwaka 2027.
Ndio. Ndio.
Kuna hisia hisia
Kabla ya kura kuna uwezekano, lakini sio kabla ya mwaka 2027. Nafikiri tunaweza tofautisha hayo ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga nafikiri mwaka 2000 wakati alipoingia katika muungano na rais Hayati Daniel Toroitich arap Moi aliweza kusalia serikalini mpaka wakati tulipokaribia uchaguzi wa mwaka 2002. Septemba, Oktoba mwaka 2022, Mheshimiwa Raila Odinga na kikosi chake wakaweza kugura kutoka chama cha KANU na kuunda muungano na aliyekuwa rais pia rais mstaafu na hayati kwa sasa marehemu Stanley Emilio Mwai Kibaki. Kwa hivyo kulingana na mimi nafikiri Mheshimiwa Raila Odinga atasalia katika muungano huu na Mheshimiwa William Ruto, ikiwa haitakuwa mpaka uchaguzi mkuu ujao, basi kabla tu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kabla tu, lakini sio kabla ya mwaka 2027. Kwa hivyo kile ambacho natarajia ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga atamsaidia pakubwa Mheshimiwa William Ruto katika kutekeleza zile ahadi alizoahidi kabla na wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Iwapo ushirikiano wao utazaa muungano wa kisiasa kwa minajili ya 27, hilo ni jambo ambalo bado tunastahili kulipa takriban mwaka mmoja na nusu kutoka sasa.
Do you see this marriage going beyond 2027?
Very possible given the political dynamics. Nafikiri ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kwa sasa pengine
Wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga anasema kwamba wafidie wale vijana ambao waliathirika wakati walipoteza maisha yao, wengine wakajeruhiwa mwaka jana, yale maandamano ya Gen Z, lakini hatukumwona Mheshimiwa William Ruto akizungumzia swala hili.
ndio Nafikiri hilo ni jambo au ni changamoto ambayo alipewa Mheshimiwa Rais wakati wa shughuli au wakati ya hotuba yake Mheshimiwa Raila Odinga, ambayo pengine kulingana na taratibu za sherehe zile ambazo ni sherehe za kijeshi, hatukutarajia pengine Mheshimiwa Raila Odinga akaweze kuongea. Lakini alipoamka Mheshimiwa Naibu wa Rais ili kuweza kumkaribisha rais, akasema ya kwamba rais amemuomba akamkaribishe Mheshimiwa Raila Odinga akausalimia umati, kisha baadaye arejee ili kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo si jambo ambalo pengine walikuwa wamelijadili kabla, na kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga ni yule ambaye husukumwa na hisia za wananchi, nafikiri katika hotuba yake jambo lile likamkujia, na basi akaona ni wakati ambapo ilimfaa kusema lile jambo ili kuhakikisha kwamba pengine limezingatiwa katika siku zijazo. Na nafikiri ni jambo ambalo Rais William Ruto jana na leo na pengine na siku zijazo atakuwa akilifikiria kwa umakini. Pengine wale ambao kwa bahati mbaya waliweza kukutana na mkuki wa bunduki kutoka kwa maafisa wa polisi, pengine hata kama sio wote, lakini pengine wale ambao wamehusika moja kwa moja na ule mkuki wa bunduki kutoka kwa maafisa wa polisi, huenda wakapewa ile nafasi ya kupewa fidia.
Lakini kuna yule ataangalia anasema kwamba mbona rais angezungumzia swala hili, kwa sababu kuna mambo mengi sasa
Hangelizungumzia kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari kufikia mwendo wa saa wa usiku wa manane hotuba yake ishatumanwa katika kaunti 47. Kwa hivyo hotuba ya rais anapoingia katika sherehe zile za kijeshi tayari huwa imetengenezwa na ikasambazwa kote nchini. Kwa hivyo anaweza ongezea mambo mawili matatu, pengine ile ambayo tunasema ni off the cuff, lakini kwa minajili ya zile sherehe za kitaifa, rais kwa mapana na marefu lazima asalie katika hotuba yake. Ndio.
Wakati wa sherehe hizi tulimsikia Junet Mohamed.
Ndio.
Alikuwa anahojiwa na kuna maneno alizungumza.
Ndio.
Kuna walimuuliza kama one term, no term, yeye akasema kwamba United Kenya. Unahisi pengine ni mchezo tu pia wanachezea Rais William Ruto?
Sidhani kama ni mchezo, kwa sababu wanasema kwa kimombo, if it walks like a duck, swings like a duck, it's like a duck, it's definitely a duck. Kwa hivyo yale maongezi ya pengine ya moja kwa moja ndio hatuoni kama yanaashiria ile tunasema direct endorsement. Lakini ukiangalia kwa mapana viongozi wa kaunti ya Homa Bay, Millie Odhiambo, Ojiambo pamoja na wale ambao walikuwa wanazungumza katika hafla za Mheshimiwa Rais katika ziara yake fupi kabla ya sherehe za Madaraka ziliashiria kwamba pengine ni wakati ambapo chama cha ODM au kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga amejitolea kumuunga mkono Mheshimiwa William Ruto. Ijapokuwa ukiangalia wakati mwingine kuna matamshi ambayo ni tatanishi kidogo kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM, aliyekuwa kaimu kiongozi wa ODM wakati Mheshimiwa Raila Odinga amekuweko nje, Profesa Anyang' Nyong'o, na vile vile gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Unaona kama kuna matamshi tatanishi kidogo, lakini vile vile hatuwezi kukosa kuweka maanani maneno yanayoongelewa na nduguye mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga, Daktari Oburu Odinga, ambaye kwa sasa pia hivi majuzi tumeona mwanawe kapewa jukumu kuu katika lile baraza la washauri wa rais. Kwa hivyo huenda ikawa kuna ile ambayo chama cha ODM inajaribu kufanya kuuchezea, kwangu mimi kuuchezea umma, kuonyesha ya kwamba hawako ndani sana ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, lakini matendo yao yanaonyesha vingine. Ukikumbuka hadithi ya Biblia, tunaelezewa wakati Yesu alipokuwa anasulubiwa, na tunapewa hadithi ya mfuasi wake mmoja kwa jina Petero, na tunaambiwa alijaribu kumkana Yesu mara tatu, lakini kila alipojaribu kumkana Yesu alikuwa anaambiwa ya kwamba huyu mienendo yake na tabia zake zinaonyesha ya kwamba yeye ni mmoja wa wafuasi wake Yesu Kristo.
Unajua, kuna viongozi kutoka eneo la magharibi walionekana wakikashifu sana viongozi wengine Kutoka hapa eneo la magharibi.
Ndio.
Wanasema kwamba rais, wakati ambapo rais ameenda kule eneo la Nyanza, amepeleka kule minofu sana, mazuri makubwa makubwa.
eneo la Nyanza, ndio, kuna minofu mikubwa sana, ndio. Na nafikiri ni kwa sababu ya ile ambayo tunaita bargaining power ya Mheshimiwa Raila Odinga. Na mimi nimesema mara si moja, ijapokuwa unasema ya kwamba tunawakashifu viongozi wa eneo hili, lakini nimesema mara si moja ya kwamba viongozi ambao tuliwapa jukumu la kuweza kufanya yale mazungumzo kwa niaba ya jamii ya Magharibi katika meza ya ugavi wa keki ya kitaifa wametufeli. Viongozi hawa wametufeli, na nafikiri mara si moja nimesema ya kwamba ni wakati wao kung'atuka. Ni wakati wao kung'atuka ili tukaweze kupata kizazi kipya cha viongozi ambao utaweza kuzingatia maslahi ya wananchi wa eneo ya Magharibi. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Spika wa Bunge la Taifa Mheshimiwa Moses Wetangula, nafikiri jukumu hili limekuwa kubwa sana kwao. Mara mahali pengine siku ya Jumapili nilikuwa nasema ya kwamba nafikiri ni ile pia hadithi ya Biblia ambayo tunaambiwa kwamba baada ya miaka 30 na kitu katika jangwa, Musa alikuwa amechoka, na kwa hivyo kuwaelekeza wana wa Israeli nchi ya Kanani ikawa ni ngumu. Tunahitaji Yoshua achukue.
Lakini hawa viongozi nimewasikia mara si moja, hata mmoja alizungumza akisema kwamba hata kama yeye ni mbaya, lakini yeye ndio yupo, lazima muunge mkono.
Ndio. Ndio. Sisi kama
Msipomuunga mkono, hata that bargaining power pia atakosa.
wananchi wa eneo la Magharibi hatuna budi au hatuwezi lazimishwa kuweza kufanya ile inaitwa settling for less, ya kwamba sisi tumefikia kiwango ya kwamba hatuna viongozi ambao wanaweza tuwakilisha kwa ushupavu na umakinifu katika meza ya kitaifa, ili tuseme ya kwamba fulani ndio yuko, kwa hivyo kama yeye ndio yuko lazima sisi tumfuate, ila hali maadili yake, mienendo yake si kwa manufaa ya wakaazi wa eneo la Magharibi. Hatutakubali hayo. Langu ni hili kwamba Musa amechoka, wacha Yoshua achukue.
Ama punda amechoka.
Musa ndiye ambaye amechoka.
Musa amechoka.
Musa amechoka, amekuwa jangwani miaka 30. Nafikiri historia yake ya Musa itakuambia, yule Musa ambaye tunamzungumzia bila shaka amekuwa jangwani miaka 30. Yoshua achukue nafasi ili wana wa Israeli wakaweze kuingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu Musa bila shaka hana nguvu na uwezo wa kutufikisha nchi ya ahadi.
Ndio.
Nataka tuondoke kule kidogo, tukimalizia tu, nafikiri tunazo dakika 6 peke yake.
Ndio. Aha.
Kuna swala ambalo linaendelea hapa eneo la Magharibi.
Ndio.
Mheshimiwa Farouk Kibet.
Ndio.
Mheshimiwa Farouk Kibet amekuwa mgeni sana hapa, niseme tu mwenyeji hapa eneo la Magharibi.
Ndio.
Na kuna mambo ambayo yamefanyika juzi, sijui kama uliona kwenye video, aliwafanyisha kazi sana viongozi kutoka eneo la Magharibi.
Mhm.
Sijui kama uliona hiyo video kwamba wale viongozi kila kiongozi alikuwa anapewa nafasi, anawekewa muziki, anacheza, wanapewa nafasi kwamba unainua mkono, yule atabakisha mkono juu kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa anafanyisha mazoezi kubwa sana.
Sijafuatilia sana na kuona, nafikiri nitatafutana na video hiyo.
Hujafuatilia? In fact that is what has been trending. Na kuna watu wengi sana eneo la Magharibi, pia viongozi wamekashifu sana Farouk Kibet kwamba viongozi kutoka eneo la Magharibi wanakubali kutumika hivi.
Aha. Ndio. Mhm. Sio viongozi kutoka eneo la Magharibi pekee, lakini nafikiri Mheshimiwa William Ruto, nimesema hili si mara moja, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anafaa kumrudisha mahali pake msaidizi wake Farouk Kibet, kwa sababu Farouk Kibet hajachaguliwa katika nafasi yote ya umma katika taifa la Kenya. Kwa hivyo inapoonekana ya kwamba viongozi waliochaguliwa na kupewa idhini na wananchi wanalazimika kufuata amri ya mtu ambaye ni msaidizi wa kibinafsi wa rais, sio mfanyikazi wa umma, ni msaidizi wa kibinafsi wa rais, basi inakuwa ni kana kwamba tumepoteza mwelekeo kama taifa. Kwa hivyo kulingana na mimi, Mheshimiwa Rais anahitaji kumweka mahali pake msaidizi wake Farouk Kibet, kwa sababu amekuwa mwanasiasa badala ya kuwa msaidizi wa kibinafsi wa rais. Tumekuweko na wasaidizi wa kibinafsi wa rais hapo mbeleni na hatujawaona wakijitosa ulingoni mwa siasa anavyofanya Farouk Kibet. David Murathe alikuwepo msaidizi wa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Ndio, alikuwa na wakati ambapo alikosana sana na viongozi waliochaguliwa, lakini hatukumuona moja kwa moja akijihusisha na shughuli ambazo ni za kisiasa ambazo zinaonekana kuegemea upande fulani, ili hali ikitofautishwa na Farouk Kibet tunamuona baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi anapatikana kila mahali katika hafla za umma na viongozi waliochaguliwa, mahali ambapo hayuko rais, kwa sababu rais amekuwepo kule eneo la Nyanza kwa shughuli za madaraka. Farouk Kibet alikuwa anafanya nini eneo la Magharibi? Na yeye ni msaidizi wa Rais William Ruto.
Ndilo swali. Kuna wengi wanasema kwamba shughuli nyingi za eneo la Magharibi zinaendeshwa na Farouk Kibet. Hata viongozi ambao unawataja hawaonekani.
Ndio.
Yeah.
Na ni jambo la kusikitisha. Ingelikuwa huyu Farouk Kibet anafanya kazi yake katika mfumo wa kujificha, yaani tunasema ya kwamba kuna wale kama mfano wale washauri wa rais David Ndii na wengine ambao tunajua ya kwamba wanafanya maamuzi makubwa katika hili taifa, lakini haumuoni katika vyombo vya habari, haumuoni katika runinga na magazeti akitoa mbwembe na vishasha vinavyohusiana na shughuli ambazo anafanya. Farouk Kibet anafaa kufanya kazi yake katika mbinu ambayo hajulikani alipo, haonekani, lakini zile shughuli ambazo anafanya zionekane kwamba zinamsaidia rais kwa njia fulani. Lakini alivyojitokeza wazi, amekuwa ni mwanasiasa, na nafikiri pengine
Naonekana anasimamia sana shughuli nyingi kwenye hafla tofauti sana.
nafikiri ni wakati ambapo pengine ikiwa hataweza kumweka mahali pake, Mheshimiwa Rais amwachilie.
In fact, he has his own is it microphone or yes, something like that.
Ndio jambo la kushangaza kwamba siku hizi tulikuwa tunajua kitambo kwamba katika hafla ambazo pengine rais na naibu wake ndio pengine wana ile microphone zao, lakini kwa sasa tunaona kwamba Farouk Kibet anamuita mbunge kuja kuongea na kisha anaonyesha kidole kwamba awekewe microphone yake pale, hawezi tumia microphone moja na viongozi.
Yes. He seems to be a very thick person, right?
Kuna a very powerful individual with no constitutional responsibility.
No portfolio.
And exactly.
Haya, tumekupa.
Nafikiri amekuwa kama wakati mmoja, nafikiri vile vile Franklin Bett alikuwa na mamlaka sawia wakati wa utawala wa Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, nafikiri akiwa msimamizi wa Ikulu, na kiongozi mwingine yupi, nafikiri ni hao au Materi Kereri pia wakati wa utawala wake Mwai Kibaki.
Tukimalizia bwana Julius, nataka tuzungumzie swala la ujio wake George Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia.
Ndio. Ndio.
Unaonekana kushabikiwa sana na wakazi kutoka eneo la magharibi sana.
George Natembeya amechukua nafasi ambayo nilivyosema, ndio?
Wewe ndio Yoshua? Yeye ndio Yoshua kulingana na wewe.
Ndio, nafikiri ako katika kikundi cha Yoshua, na pengine kuna viongozi kadhaa ambao wanachipukia, lakini kulingana na mimi George Natembeya anachukua
Sasa unazungumzia kikundi, you're not talking about an individual.
kikundi cha viongozi chipukizi. Nikimweka pale gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, pengine aliyekuwa waziri katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala na viongozi wengine ambao tumeona ya kwamba wamejitokeza, pengine katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ninawaweka katika kikundi moja ya viongozi ambao wanachipukia na ambao pengine ukiangalia azma walio nayo pengine wanaweza kuwa viongozi bora wa jamii inayotokea eneo la magharibi. Kwa hivyo George Natembeya aliona ile nafasi ya Musa katika eneo la magharibi imesalia wazi kwa sababu Musa hatekelezi majukumu yake ipasavyo. Na nafikiri yeye amejitokeza kama Yoshua ambaye anataka kuchukua ile nafasi yake Musa. Na wakati wowote anapojitokeza kiongozi mwingine, kiongozi aliyoko pamoja na wale ambao wanamshabikia hawatamkumbatia vile mara moja. Lakini tumeona ya kwamba wananchi wa eneo la magharibi wanakubaliana na azma ya George Natembeya ya kwamba Musa amekuwa nasi jangwani miaka 30 na zaidi, na kwa sasa amechoka. Kwa hivyo wanahitaji Yoshua ambaye ana nguvu ili kuweza kuhakikisha ya kwamba azma na matarajio ya wakazi wa eneo la magharibi yanaweza kutimizwa na kutekelezwa kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kulingana na mimi hakuna makosa, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye ataenda achukuliwe kutoka tumbo la mama yake akuje awekwe katika himaya ya uongozi, ambiwe kwamba wewe ndio kiongozi wetu. Ule wakati wa ule mfumo wa kifalme ambao ulikuwa unawasilishwa kutoka kizazi kimoja hadi nyingine haupo kwa sasa. Wakati huu tuko ambapo tunapigania uongozi kupitia kwa njia ya kidemokrasia. George Natembeya aliweza kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Trans Nzoia baada ya kupata upinzani mkali kutoka kwa chama cha Ford Kenya na aliyekuwa mgombea wao Daktari Chris Wamalwa.
Juzi tumemsikia Speaker Moses Wetangula akisema kwamba kuna moja George Natembeya alitukana hadi kwake.
Ndio. Ndio. Je, alimtukana? Mimi nafikiri tu ya kwamba katika mazishi ya mamaye
Ndilo swali sasa. Juzi tu, juzi tu.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, George Natembeya alisema tu kwamba ni jambo la kusikitisha kuwa mzazi wake spika wa Bunge la Taifa alikuwa hayuko katika hali nzuri, na ikawa ni kwamba pengine mzazi wake baba yake spika wa Bunge la Taifa akamwomba gavana wa Trans Nzoia msaada kidogo ili ahakikishe ya kwamba mama yake ametibiwa. Na yeye alisema tu bila machungu au jambo lingine lolote. Nafikiri yeye hakuichukulia vizuri.
Kwenye hafla moja nafikiri ni siku mbili siku tatu ambazo zimeisha.
Ndio. Ndio.
Wetangula alikuwa anazungumza akisema kwamba George Natembeya alimtukana hadi mlangoni mwake.
Mlangoni mwake.
Yes.
Ndio.
Na alikuwa anazungumzia wakati ambapo George Natembeya alituma adui.
Amerejelea kutoka
Yes. Kutoka Nairobi.
Nairobi kisha akafanya ziara ya mkoa wa Magharibi.
Akasema kwamba Wetangula tawe.
Lakini Mheshimiwa George Natembeya hakumtukana spika wa Bunge la Taifa. Yeye aliambia tu wakaazi wa eneo la Magharibi na haswa eneo la Bungoma ya kwamba
How is this guy resonating with people, George Natembeya?
very well, very well, because anything Musa is not acceptable.
Is it because he is telling people what they want to hear?
He's telling people what they want to hear and what they need to hear.
Mheshimiwa Moses Wetangula amekuwa akituambia kwamba yeye ndiyo yuko. Kwa hivyo sisi tunahitaji kumfuata kwa sababu yeye ndiyo yuko. Kulingana na yeye, yeye ndiyo kiongozi wa ngazi ya juu zaidi serikalini. Kwa hivyo ijapokuwa anafanya makosa mengi, sisi tunafaa kumsamea bila kuzingatia makosa anayofanya na kumfuata kama vipofu. Hiyo ndio imekuwa kauli yake. Lakini Mheshimiwa George Natembeya anatuambia kwamba yale ambayo anasema Mheshimiwa Moses Wetangula anasema tumfuate katika meza ya kitaifa, ni yapi ambayo ameleta kutoka katika meza ya kitaifa na kutuletea sisi wakazi wa eneo la Bungoma, wa eneo la Magharibi? Ni yapi ambayo tunaweza kuyashuhudia? Tumekuwa tukimwongelea Mheshimiwa Raila Odinga. Wanapomfuata wakazi wa eneo la Nyanza, wanajua ya kwamba wanafaidika na miradi ya maendeleo ambayo inaenda kule. Tangu tulipochukua nafasi ya third in command, kama anavyotufanya tuamini Mheshimiwa Moses Wetangula, ni yapi ambayo tumefaidika nayo? Kuweza kufanya sherehe za madaraka katika uwanja wa Kanduyi na kuanzishwa kwa mradi wa uwanja wa ndege kule Matulo ambao haujakamilika, au uwanja wa Masinde Muliro ambao haujakamilika. Hivyo ndivyo ambavyo anataka tumfuate kwa sababu ameonekana kuhusika na miradi ile, au anatuambia nini?
One minute, naona mwelekezo wangu ananiambia kwamba
muda umeyoyoma. Ndio.
Umeyoyoma. Senator wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli.
David Wafula Wakoli.
Yes, he has declared war against George Natembeya. Anasema kwamba anaenda kumenyana naye sasa.
Total lost priority. Seneta wa kaunti ya Bungoma ana masuala mingi ya kushughulika nayo katika kaunti ya Bungoma. Serikali ya kaunti ya Bungoma haiwajibiki vilivyo katika utendaji kazi wake. Lakini badala ya seneta wa kaunti ya Bungoma Mheshimiwa David Wafula Wakoli, ambaye ni rafiki yangu, kuhusika na kuiweka katika mizani serikali ya kaunti ya Bungoma, anajihusisha na vita dhidi ya Natembeya kwa sababu anaona ya kwamba Mheshimiwa Natembeya ana mchallenge party leader wake Mheshimiwa Moses Wetangula. David Wafula Wakoli, zingatia kazi ambayo wananchi wa kaunti ya Bungoma walikupea tarehe 9 Disemba 22, ambayo mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikupinga kunyakua ile nafasi kwa sababu nilikuwa na wasiwasi ya uwezo wako wa kufanya kazi bila ya msukumo wa spika wa bunge la taifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na yeye alikuwa msaidizi wa Mheshimiwa Moses Wetangula kwa muda mrefu sana. Nafikiri amesahau kwamba saizi yeye si msaidizi wa spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, bali ni seneta wa kaunti ya Bungoma. Tunamkumbusha tu ya kwamba uchaguzi mkuu hauko mbali sana, na sisi kama wakazi wa Bungoma tunaangalia utendaji kazi wake, na itakapotimia Agosti 10, 2027 tutamrudishia matokeo ya utendaji kazi wake wa miaka 5 kama seneta wa kaunti ya Bungoma, na bila shaka matokeo yake ni ile tunasema below average.
Na mtazamaji, sisemi kitu. Asante sana Bwana Julius Masinde kufika katika studio zetu za West TV.
Ndio.
Nafikiri next time tukipata nafasi tutazungumza mengi
mengi zaidi. Asante sana.
Na mtazamaji, acha tuende katika mapumziko mafupi tu, nikirejea tutakuwa tunaingia katika awamu ya tatu ni ya mwisho hapa kwenye West TV Staftahi.